Alright, mandugu, madada, tuguka na tushosho tusikilizaji, kwa mara ya kwanza katika nchi ya Kenya, jitu kwa jina la Kadusko, jitu hili nakuambia limekuandalia sinema moja hatari, yaani limekuandalia movie moja hatari. Movie imepikwa ikapikika, kipindi kwa jina la The Crazy Blackmail Season 2. Na amini usiamini, weka guka, wewe kashosho na we madhe na we dadi, amini usiamini, movie hii itakuwa inaoneshanwa live at nini? Movie hii itakuwa inaoneshanwa live pale Ngara at Prayers Beyond Boundaries Ministries hapo City Primary. Tarehe ni 15 mwezi huu wa Disemba, masaa ni kuanzia saa 10 ya jioni. Kwa hivyo weka guka, wewe kashosho na weka dada, kimbia pale www.madfun.com, jichukulie ticket ya kukuja kuwatch movie hii ya Crazy Blackmail Season 2. Manake hii movie ni ya kukata na jembe. Ayayaya.
Many unbearable hours later.
Wa akina kuambia besti ako ka foundation kame blend na skin yako. Alafu uko na skin ingine smooth. Ni kaa unakulanga sandpaper. Bas, I guess sasa nimemaliza, I'm done. Unaweza fungua macho uangalie. Unaionaje? Nakwambia utawatesa.
Ai, Vero. Mbona umenipaka makeup nusu?
Ai, si nimekupaka makeup nusu juu unajua umenilipa pesa nusu. Hii ni makeup ya deni.
Ai, kwani tuliongeaje, Vero? Si nilikwambia nitakulipa jioni nikitoka nini job?
Okay, uliniambia hivyo lakini kusema ukweli Njeri, mimi si kingi hivyo imagine. Ukinilipa pesa nusu na kupaka makeup nusu. Kwa nataka nimalizie uongeze do.
Ai, mimi sina do.
Ati una?
Eh.
Kama una basi sitabidi umetembea tu hivi ama utafanya nini?
Ai, sasa nitembeaje surely, Vero?
Imagine uko sawa besti, ukai vibaya, hauchomi. Actually, uta attract wale machali wanakunywanga tu nusu juu uko na makeup nusu.
Surely.
Imagine uko sawa, urembo ni gharama, lazima ugharamikie.
Mbona services zako ziko mbaya hivyo leo, Vero?
Hapana, si ati services ni mbaya. Kama una pesa achana mambo ya makeup, urembo ni gharama.
Yaani nimekaa hivi tu ni waste time yangu hapa surely.
Mimi sitakuwastia time yako. Si uongeze do basi nimalizie pale pamebaki.
Time yangu hapa ni.
Ana Njeri, si uende na huko basi kwenda muangalie pilau wewe. Urembo ni gharama, unakujaje kupaka makeup na una pesa? I wish ningempaka kwa forehead ndio ongeze do.
Tomorrow.
Hello ladies and gentlemen, my name is Kadusko and today I want to take you through my morning routine. First of all, nikilala nalalanga kama mende, yani nalala mguu mmoja ikiwa juu ndio nikanyage umbu zikijaribu kuja kuniuma. And also as you can see, nalalanga pia na kaboksa. As a man, it's good to sleep with your boxer. Juu unaweza hata ukiwa wrestling, so ni vizuri unajipanga. And because I'm awake, it's time to shower. Chubui. Yes, I know you expected me to go to the bathroom to shower from there. No, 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 no. Hakuna venye naweza enda kuogea kwa bafu na nyumba yangu iko na swimming pool. Yes. If you're sleeping inside a bedsitter, it's good to turn your house into a swimming pool. Juu hakuna venye unaweza kuwa unalipa rent na bado unalipa swimo. No, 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 no. So me when I wake up, naingianga tu swimo, naanza kuswim. Naanza kupiga mbizi, piga mbizi. Piga mbizi, piga mbizi. And when I'm done, it's now time to prepare breakfast. And as I said, this is the morning routine with Kadusko. So nakimbilia mzee sufuria na pia nakimbilia brother yake kikombe. And the good thing with having a swimming pool inside your house, si lazima uende kuchota maji kwa sink. Unatumia tu maji ya swimo. Juu maji ni maji. Furthermore, napika chai na maji. Na mimi mwenyewe nimeingia kwa maji. Mimi niko maji. So maji ni maji. So unawekelea kachai kako.
Tomorrow for sure.
Serikali. Serikali tafadhali naomba please kindly review my KCSE exam papers. Juu kulingana na result zangu za KCSE zenye nimeona leo, mimi nimeona walimu wenye walimark mtihani zangu hawakuwa keen. Aki hawakuwa keen. Juu mi KCSE nilifanya carelessly ndio nianguke nisiende university. Lakini leo nimeona result zangu za KCSE, naona ati niko na B plus. B plus kiaje? Na venye hiyo mtihani nilifanya carelessly ndio nianguke. Kama composition niliandika na Kikuyu. English yenyewe nikajibu pia na Kikuyu. Alafu nakuja napata English mumeniekea C minus kiaje? CRE nayo nikajibu na Kiislamu, napata CRE mmeniekea A.
Kiaje? Insha nayo niliandika methali za Kichina. Ukuta umizahi mkonowe, vitu kama hizo. Alafu Kiswahili mnaniandikia ati niko na B minor. Kiaje? Acheni kunienjoy pia nyinyi. Kwa hivyo serikali naomba please review my KCSE examination papers. Juu hawa walimu walimaka hawakuwa wakili. Hata principal wa shule yetu amestuka kuona ati mimi niko na B plus naongoza shule mzima na B plus. Ameshtuka. Anasema ati ni uchawi. Juu tangu niingie form 1 nimekuwa nikipata D, D, D juu naishi Dandora. Sasa watu wa Dandora wamenikasirikia juu sikuwa represent kwa result zangu za KCSE. Wananiambia juu nilipata B nikaishi Buruburu ama Burundi. Kwa hivyo serikali inawaomba, mimi si B, mimi si material wa B, B plus. Review my examination. Review my examination tafadhali, juu mimi siendi university. Mimi si mtu wa B plus, mimi si mtu wa B. Kindly review my examination. Mimi siendi university, review examination yangu napata aje B? Napata aje B? Hapana. Mimi nilikuwa nifike form 4 nikauza miwa. So review my examination. Na najua baba wewe ndio umelipana, siendi university. Ati B, mimi ni mtu wa D, D for dog. Doggy.
The very next evening.
What are you doing?
Oh, teacher, nilikuwa naokota biro yangu ilikuwa imeanguka hapa chini.
Na kwa nini unaangusha biro chini?
Teacher, I was opening my locker so that I can take another book. Sasa biro nilikuwa nimekelea hapa juu ya locker ikaanguka kibahati mbaya.
Can you stop lying to me, Kadusko?
Sir, I'm not lying, sir.
I know very well that umeangusha hiyo biro chini intentionally ndio uanze kupigia wanafunzi wenzako kelele ukisukuma sukuma locker, si ndio?
Hapana, mwalimu haki hapana.
Is that not the case?
No sir, I swear mwalimu, nilikuwa naokota biro hapa chini, imeanguka kibahati mbaya. Hata unaweza iuliza biro, si umeanguka nikaamua kuokota hapa chini.
Can you shut up your mouth and keep your excuses to yourself? Kadusko, I've just said very well that I want total silence in this class. Alafu wewe na wewe unaanza kusukuma locker kupigia wenzako kelele, si ndio? Ha?
Sasa nilikuwa naokota biro. Bado usikii nilikuwa naokota biro. Bado usikii nimekwambia hivyo mwalimu.
Are you shouting at me?
Sir, nimeshout.
Huh? Did you just shout at me?
Kai, class nimeshout.
Did you shout at me?
Sir, mwalimu, pole ya teacher, sauti yangu inakuanga automatic.
Huh? Are you shouting at me?
Sasa hata sijarealize. Nimeshout. Aki, mwalimu, if I've shouted, sorry mwalimu.
Kadusko, have you shouted at me?
Mwalimu, sauti yangu ni automatic. Sijajua nikishout.
I must punish you.
Aki mwalimu, pole aki
I must punish you, Kadusko, for shouting at me in front of your fellow students.
mwalimu.
And next time, ukiangusha kalamu, you will pick it silently without making any noise. Do you understand me?
Mwalimu, sauti ni automatic.
To my
Sauti yangu ni automatic.
to my office, and I'm not going to repeat myself. To my office right now.
I'm sorry sir.
To my office.
Si nimesema baya, kwani usikii mwalimu? Kai, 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 nimeshout.
Have you just shouted at me again?
Ndio nashindwa.
You have shouted at me.
Ai!
You are shouting at me.
I'm sorry sir.
You are shouting at me.
Ai, I'm sorry.
Eh?
Sorry.
You are shouting at me.
Ai, sir, ai, mwalimu.
Young man, you are shouting at me.
Ai, pole, ai, ai, sir.
Huh? Huh? You are shouting at me.
Ai, pole mwalimu.
Follow me to my office.
Sauti ni automatic.
Huh?
Sikuwa najua sauti ni automatic.
I'll just make it manual right now. To my office. Follow me to my office.
Mwalimu, I'm sorry.
Harakisha. To my office.
Sio sauti ni automatic.
Kadusko.
Sasa kwa nini niliweko gia sauti?
Kadusko.
Yes sir.
Harakisha. Harakisha. Kadusko. Funga mlango.
Sasa kisi nilikuwa naokota.
Funga mlango na ushike ukuta. Harakisha, funga mlango na ushike ukuta. Harakisha.
Ai! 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 Mwalimu!
Day 2.
Jonte! Jonte! And them, and them, and them, and them.
Lala, Jonte, lala. Anamwaga hadi mate.
Jonte! Jonte!
Yes, sir.
Yaani mimi nafunza na wewe unalala, si ndio?
Mimi sijalala.
Yalala, ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nakusikiza.
Nilikuwa nafunza nini?
Ngeli.
Ngeli, si ndio? Basi nilikuwa nafunza ngeli. Kuja, kuja hapa, kuja hapa.
Hapana.
Kuja tufunze hizo, nilikuwa nafunza ngeli ya ngeli ya kwenyewe.
Konye.
Jonte, shika hapo, shika hapo.
Konye.
Jonte, nilikuwa nafunza ngeli.
Ya konye.
Yaani mimi nafunza na umelala. Shika hapo. Don't look at me. Don't look at me. Sasa yaani kazi yako shika wewe, shika ni change position. Jonte, wewe unaenda wapi? Wewe Jonte, eh? Shika hapo. Shika hapo. Jonte, we.
Msukuma mwalimu.
Wewe, shika vizuri. Go sit down. Enda ukae chini. Mtu atunge sentensi yenye na methali ya sauti. Chantel. Anthem, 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 anthem.
La la shante la la.
Chantel. Uko sawa? Chantel, uko sawa? Hai, hapana. Kama uko sawa ungekuwa unalala kwa class. Uko sawa kweli?
Sha niko sawa, ni venye nimesinzia tu kidogo.
Umesinzia kidogo. Chantel. Mnafanya nini? Kama unasinzia nikifunza, hii ni kuonyesha yuko sawa haki. Ungekuwa sawa haungekuwa unasinzia. Eh? Unaona nafaa nikupeleke teacher's quarter uende ukalale huko haki.
Aki teacher, niko sawa.
Hapana, Chantel yuko sawa. Kulingana na venye nasikia uko na fever ya kitanda.
Teacher, niko sawa.
Hii ni fever ya kitanda. Hii ni fever ya duvet. Unasikia kujifunika na duvet, si ndio? Twende teacher's quarter haki ukalale huko.
Niko sawa sha.
Hapana Chantel, no. Eh? Jana uli extend? Mbona uli extend na sikuwa on duty usiku? Siku mimi siku na extend kama siko on duty usiku. Eh? Hebu twende nikupeleke teacher's quarter ukapumzike.
Teacher,
Hauyuko sawa. Twende ukalale teacher's quarter. You are a prefect.
Teacher, but
Twende teacher's quarter ukalale huko. Wewe ni kama mwalimu, twende ukalale teacher's quarter. Hebu twende. Yaani prefect na hapa na si vizuri. Chantel, hata naona nafaa nikubebe juu unaweza faintia kwa barabara.
Teacher, niko sawa, naweza tembea.
Hapana, kuja upande Uber, huwezi tembea.
Teacher, naweza tembea.
Hauwezi tembea. Unatembea aje na unasinzia kwa class? Eh? Panda Uber haki. Twende nikupeleke ulale. Si vizuri, panda Uber.
Mwalimu unabeba konye.
You are like my daughter. Wacheni nipeleke prefect alale. Huyu ni kama daughter wangu. Sasa acha kalale teacher's quarter. And I want total silence. Okay?
Yes sir.
Jerry, unasikia?
Yes sir.
Total
Silence.
jaribu kusikia. Acha nipeleke kwenye alale. Oi. Yaani haukulala. Uber imefika.
Ah.
Pako wapi? Ngoja. Tani rudi reverse.
Iligulwa.
Nataka kidogo.